Malalamiko FC msimu huu tena tunawabutua Kerbo hii mapema, KO ya asubuhi asubuhi tunawapiga mapema mapema, no matter how. Leo nataka niwasanue sasa na nawapa 100% kama Uchebe Yanga. Zimbwe Junior Shabalala, beki namba 3 kwa kutegemewa kutoka klabu ya Simba msimu huu 2025-26, mchezaji halali wa klabu ya Yanga, kasaini miaka miwili. Feitoto Marashi ya Pemba, Saidi namba 10 alikuwa anachezea Azam FC na kuhakikishia kama Uchebe Yanga for this time 2025-26 anachezea Da Young African, mkataba miaka miwili. No matter, no maswali, sihitaji mtu aje na maswali mengine. Mimi leo nimefunga mdahalo kabisa. Shabalala Zimbwe Junior, beki kilaka kikweli kweli, namba 3 pale. Simba ndio alikuwa anategemea, huo ndio muhimili, na sijaisikia amepata majeruhi. Leo anakuja kutumikia Yanga, anakuwa anaenda kumletea changamoto Shadrack Boka, mtu mrefu, miguu mirefu, twiga kasome. Leo anaenda kukutana na Shabalala. Eh bwana, Yanga kwanza, mimi uongozi wa Yanga naupongeza kuleta Shabalala, yani saluti mno mno. Mimi nawaambieni na tutaendelea. Simba pale ni maskani kwetu, tutafanya chochote kwa wakati wowote, tutawapiga, tutawafunga, tutachukua pointi 3, tutachukua ubingwa, tutachukua wachezaji, tutachukua viongozi. Kama tulianza Senzo tulimchukua, Haji Manara tukamchukua, Mkude tukamchukua, tukaja sasa hivi tunamchukua Zimbwe Junior. Kama kuna kiongozi ambaye tunaona kidogo mawazo yake yapo kwenye mpira, tutamchukua. Simba tunataka tuibomoe. Simba tutaibomoa na tutaibomoa kweli kweli, na hatutaionea huruma. Simba tutaibomoa kweli kweli, na nisikilize mimi Uchebe Yanga. Simba tutaibomoa na tutaibomoa tena na tena na tena, tutabomoa. Na kama kuna mashabiki ambao tutaona wanatufaa kuwa mashabiki bora upande wa Yanga, tutawachukua. Hatuwezi kuwaacha. Mimi nawaambieni tuko serious, hatuigizi. Sasa nyinyi endeleeni kumchekea huyo mtu anayelalamika. Anayelalamika anasema ametoa bilioni 87. Bilioni 87 hivi unaichukuliaje bilioni 87? Simba ya bilioni 87 hii. Hivi anachukuliaje? Ametuonaje sisi wa Tanzania? Wadau wa mpira ametuchukuliaje? Oya, mwache ndiye kulalamika, kuachie Simba, waje watu wengine. Sisi Simba tunataka iwe ya ushindani. Sio furaha yetu kuibomoa bomoa tu, kuipiga piga tu. Tunahitaji tuingie kwenye ushindani, dabi iwe dabi kweli. Sio tukikuwa tunakutana na Simba matokeo wana Yanga tunayo mfukoni mapema ya nini? Leta timu ambayo yenye ushindani. Leta mwekezaji mwenye ushindani. Manyongo, bosi kaanza kutema nyongo. Tuliwaambia ni timu ya malalamiko. Sasa hivi Simba Sports Club mimi naita ni sanduku la posta. Ni sanduku la posta la kutoa maoni. Kila mtu ambaye anataka kutoa maoni sasa hivi aende Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Umemwona bosi sasa hivi tayari ameanza kulalamika mapema kabla hata muda wa usajili haujaanza. Ameshasema msimu uliopita yeye akatumia bilioni 87. Bilioni 87 analalamikia kwamba anatoa zaidi ya kila anachoingiza. Sasa mimi nataka niwaulize wana Simba, mnijibu leo hapa Uchebe Yanga kwamba kama bosi analalamika ametumia bilioni 87, bilioni 87 na Simba hajawa bingwa wa FA, hajawa bingwa NBC Premier League, hajawa bingwa kwenye mashindano yoyote, bilioni 87. Yeye tumuulize, nyinyi mnavaa jezi zake zimeandikwa Mo sabuni, si Mo nini na nini, kila kitu pale ameweka. Je, yeye anaingiza faida kiasi gani? Mbona hajawaambia? Ila yeye kachukua sehemu tu ya kwamba anaingiliwa kwenye klabu ya Simba kuendesha. Sasa hivi najiuliza, hakuna tajiri ambaye anafanya biashara kiasara. Hakuna biashara ambayo inaenda kiasara. Kama yeye anaona Simba haimlipi, kwa nini aendelee kuing'ang'ania? Kwa nini aendelee kuing'ang'ania? Jamani, kumekucha. Kumekucha, anaficha tu makucha yake. Ukweli wana Simba, msipobadilika, msipotafuta bosi mwingine, mtaendelea kupigwa baki tu baki na Yanga, lakini ubingwa mtaendelea kukosa baki kwa baki. Kwa sababu gani baki tu baki kukosa ubingwa? Yanga tumejiamua sasa, tumeamua kuingia front. Nani amemsikia GSM tajiri kutoka Yanga anazungumzia pesa za usajili? Ameshaisema kwamba amewahi toa pesa kiasi gani? Nani anajua? GSM anatoa maji Yanga. GSM anahusika na usajili. GSM anahusika na kambi ya wachezaji pia. Lakini hatujaiona anazungumza. Ila kwa sababu tunafuatilia ni nani anaiwezesha Yanga kuonekana bora.
Inaishi sehemu nzuri. Tunakuja kutambua ni GSM, lakini yeye hajaitoka hadharani. Sasa tunakuja kuangalia mabosi hawa wa aina mbili, mmoja analalamika, mmoja anaipa furaha wanachama na mashabiki. Yupi tumsikiliza na yupi ni mtu wa mpira? Oya, Muhindi sio mtu wa mpira jamani. Muhindi sio mtu wa mpira. Nishawaambia Muhindi kazi yake ni kuuza vyombo, kubeti na kufanya kazi za ndani. Haya masuala ya football yaachie Waarabu. Waarabu ndio watu wa mpira. Waarabu ndio watu wa mpira. Sasa mimi nawaambieni Malalamiko FC, msimu huu tena tunawabutua. Kerbo hii mapema KO ya asubuhi asubuhi tunawapiga mapema mapema, no matter how. Leo nataka niwasanue sasa na nawapa 100% kama Uchebe Yanga. Zimbwe Junior, Shabalala, beki namba 3 kwa kutegemewa kutoka klabu ya Simba msimu huu 2025-26, mchezaji halali wa klabu ya Yanga, kasaini miaka miwili. Feitoto Marashi ya Pemba, Saidi namba 10 alikuwa anachezea Azam FC na kuhakikishia kama Uchebe Yanga for this time 2025-26 anachezea Dar Young African, mkataba miaka miwili. No matter, no maswali, sihitaji mtu aje na maswali mengine. Mimi leo nimefunga mdahalo kabisa. Shabalala Zimbwe Junior, beki kilaka kikweli kweli, namba 3 pale. Simba ndio alikuwa anategemea, huo ndo muhimili, na sijaisikia amepata majeruhi. Leo anakuja kutumikia Yanga, anakuwa anaenda kumletea changamoto Shadrack Boka, mtu mrefu, miguu mirefu, twiga kasome. Leo anaenda kukutana na Shabalala. Eh bwana, Yanga kwanza, mimi uongozi wa Yanga naupongeza kuleta Shabalala, yani saluti mno mno. Mimi nawaambieni na tutaendelea. Simba pale ni maskani kwetu, tutafanya chochote kwa wakati wote, tutawapiga, tutawafunga, tutachukua pointi 3, tutachukua ubingwa, tutachukua wachezaji, tutachukua viongozi. Kama tulianza Senzo tulimchukua, Haji Manara tukamchukua, Mkude tukamchukua, tukaja sasa hivi tunamchukua Zimbwe Junior. Kama kuna kiongozi ambaye tunaona kidogo mawazo yake yapo kwenye mpira, tutamchukua. Simba tunataka tuibomoe. Simba tutaibomoa na tutaibomoa kweli kweli, na hatutaionea huruma. Simba tutaibomoa kweli kweli, na nisikilize mimi Uchebe Yanga. Simba tutaibomoa na tutaibomoa tena na tena na tena, tutabomoa. Na kama kuna mashabiki ambao tutaona wanatufaa kuwa mashabiki bora upande wa Yanga, tutawachukua. Hatuwezi kuwaacha. Mimi nawaambieni tuko serious, hatuigizi. Sasa nyinyi endeleeni kumchekea huyo mtu anayelalamika. Anayelalamika anasema ametoa bilioni 87. Bilioni 87 hivi unaichukuliaje bilioni 87? Simba ya bilioni 87 hii. Hivi anachukuliaje? Ametuonaje sisi wa Tanzania? Wadau wa mpira ametuchukuliaje? Oya, mwache ndiye kulalamika, kuachie Simba, waje watu wengine. Sisi Simba tunataka iwe ya ushindani. Sio furaha yetu kuibomoa bomoa tu, kuipiga piga tu. Tunahitaji tuingie kwenye ushindani, dabi iwe dabi kweli. Sio tukikuwa tunakutana na Simba matokeo wana Yanga tunayo mfukoni mapema ya nini? Leta timu ambayo yenye ushindani, leta mwekezaji mwenye ushindani. Sio.